Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kumtakia rehema na amani Nabii Muhammad, ndugu zangu viongozi mliohudhuria, niseme tu ujumbe wangu katika hadhara hii ya hapa Chamwino Ikulu, Masjid Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Ujumbe wetu wa leo, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutumie majukwaa haya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutumie hadhara hizi na makongamano mbalimbali ya kidini kama alivyotuelekeza kiongozi wetu wa juu Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwamba tuliombee taifa hili, taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuliombee serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuwaombee viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wakiongozwa na taifa likiongozwa na serikali ikiongozwa na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, aendelee kupigania taifa hili, kuhakikisha zile ndoto zake za kuwahudumia Watanzania na kulihudumia taifa hili la Tanzania zinaendelea kutimia kama vile alivyokusudia na vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwezesha. Kwa nini nasema tumuombe Mwenyezi Mungu? Tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza kabisa, kama binadamu tuna haki na wajibu wa kumuomba Mwenyezi Mungu na kumuomba Mwenyezi Mungu kwa mafundisho ya Nabii Muhammad. Anasema addu'a mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada, dua ndiyo asili ya ibada. Kwa hiyo tunapomuomba Mwenyezi Mungu tunakuwa tuko ndani ya ibada. Na kwa nini tutumie makongamano kama haya, hadhara kama hizi, kumuomba Mwenyezi Mungu? Kwa kuwa ndipo Mwenyezi Mungu mahala ambapo yu katika kumsikia mja wake zaidi, na mja anakuwa katika eneo la unyenyekevu mkubwa na unyenyekevu ambao wa kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yote tukirejea ndani ya Suratul Baqara aya ya 186 kama sikosei, Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa idha sa'alaka ibadi, na pindi watakapokuuliza ewe Nabii Muhammad waja wangu ani, kuhusiana na maombi yao kwangu mimi, yale maombi wanaoniomba. Sasa wakikuuliza ewe Nabii Muhammad kuhusiana na maombi yao wanaoniomba kwangu mimi, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, waambie ewe Nabii Muhammad, mimi Mwenyezi Mungu niko karibu kujibu na kuitikia maombi ya kuomba. Miongoni mwa masharti ya kumwomba Mwenyezi Mungu anaelekeza katika mwendelezo wa aya kwa kusema falyastajibuli, kwa sharti waja wangu wanaponiomba basi watake kujibiwa dua zao na mimi. Sharti la kwanza, unapomwomba Mungu basi kwamba wewe Unatakiwa maombi yako umtangulize Mungu mbele, na wewe ukubali kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayetakiwa kukuitikia maombi yako. Falyastajibu. Sharti la pili, waliuminu bi, na katika maombi wanaoniomba mimi Mwenyezi Mungu wawe na imani na dua zao wanazoniomba wawe na imani kwamba mimi Mungu nipo, nasikia na naona, waamini wanachokiomba kuwa nitawajibu. La'allahum yarshudun, ili wapate kufanikiwa katika maombi yao wanaomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapomlilia na kumwelekea Mungu, tumwelekee Mungu hali ya kuwa tuna yakini ya kujibiwa maombi na Mwenyezi Mungu. Na hayo anayathibitisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na yeye aliposema ud'u Allaha, muombeni Mwenyezi Mungu, wa antum muqinuna bil ijaba, na hali ya kuwa nyinyi mna yakini ya kujibiwa dua zenu, lakini kwa sharti muwe mmetimiza masharti ya dua, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujibu maombi yetu. Ndugu zangu, tuna ukame, mvua zimekuwa zikitatiza. Hakuna chenye kuondoa ukame huu isipokuwa ni maombi yetu kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa dhati, kumlilia Mwenyezi Mungu kwa dhati, kwa yakini kwamba hakika ya Rab, tumekuelekea wewe na wewe ndiyo mwenye kuondoa ukame huu. Tuna haki ya kumwomba Mwenyezi Mungu na kuliombea taifa hili ambalo sasa limekuwa halina akhlaq, na sote tumekutana hapa tukimswalia Nabii Muhammad ambaye ndiye kiongozi aliyekuja kutimiza tabia njema, tabia ambazo yeye mwenyewe amesema falsafa yake ya kutumwa katika umma huu kuwa bu'ithtu likutamima makarim al-akhlaq, nimetumilizwa, nimeletwa kazi yangu kuhakikisha mataifa, dunia inakuwa ina maadili, haina mmomonyoko wa maadili. Taifa lolote ambalo litakuwa na mmomonyoko wa maadili, hilo ni taifa limefeli, taifa dhalili, na litakuwa si taifa lenye hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama anavyosema msemaji, innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat wa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Mataifa mengi yamepiga hatua za maendeleo duniani kwa maadili na kwa tabia njema, na taifa lolote ambalo mmomonyoko wa maadili ukifeli, basi taifa hilo limefeli na watu wake wamefeli. Sasa tusikubali kama viongozi wa dini, mashehe, maimamu, walimu wa madrasa, tuhakikishe tunasimamia pale au lile alilokuja nalo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Maasi yameenea, tabia chafu zimeenea vyuoni, madrasa, mashuleni, lakini na hata vyuo vikuu. Ulawiti, usagaji, ushoga, haya siyo maadili ya Tanzania, wala siyo maadili ya Afrika, wala siyo maadili ya Allah na Mtume Muhammad. Tuhakikishe viongozi tunakemea tabia chafu, tuhakikishe tunakemea mmomonyoko wa maadili, lakini tuhakikishe Tunamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwomba kwa maombi mbalimbali, kwa makongamano kama haya, kupitia maulidi za Mtume Muhammad, asa walaala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusikia, na Mwenyezi Mungu na yeye amesema ndani ya Qur'ani kuwa ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibu. Tusimamieni maadili, maadili ndiyo kila kitu. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukubali na kukubali maombi yetu ni lazima tuwe na tabia njema, tuwe tuna ikhlasi, nafsi zetu ziwe nzuri. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu ambayo inaanza kusema ala wa inna fil jasadi mudgha, fahamuni hakika katika kiwiliwili cha binadamu kuna pande la nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, pande la nyama hili likitengemaa likawa zuri, basi kiwiliwili kizima kinakuwa kizuri. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na pande la nyama hili likiharibika, basi mwili mzima unaharibika. Masahaba hawakuelewa falsafa na kitandawili cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakabakia hawaelewi. Mtume alipowaona wanafunzi wake, masahaba wake hawaelewi alichokusudia, akaendelea kuwatanabahisha, kuwaambia ala, fahamuni pande la nyama hilo nalokusudia si shavu wala sio tumbo, wahiya alqalb, ni moyo. Moyo wa mtu ni kichaka. Tukitengeneza nyoyo zetu, nafsi zetu, kwa kuhakikisha tunapendana, tunasafiana nia, tunasameheana, tunakuwa kweli katika mambo yetu, Mwenyezi Mungu haya yote mabalaa atayaondoa. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Nabii Muhammad, ash'atha aghbara, kitimtim, kapauka, lakini mtu yule ananyosha mikono yake mbinguni, anamuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu nijalie niwe hivi, ewe Mwenyezi Mungu nijalie niwe vile, ewe Mwenyezi Mungu nifanyie niwe hivi. Basi Nabii Muhammad akawa anamtazama yule mtu huku anatikisa kichwa chake. Masahaba
walikuwa hawapendi kuwa nyuma
na kuachwa nyuma, kutoelewa. Walikuwa na kanuni na kasumba ya kuwa waulizaji
wakubwa, kama anavyosema
mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi ikiwa nyinyi hamjui. Kwa hiyo umuhimu wa masahaba walikuwa
wakitoelewa kitu
au somo litokalo kwa Nabii Muhammad, basi hawaoni vibaya wala aibu kumuuliza Nabii Muhammad. Wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, vipi, mbona huyu mtu anaonekana kanyenyekea kweli kweli, yunadi rabbahu, anamuita anamuomba Mola wake, wewe kana kwamba unamkatisha tamaa ya Rasulullah, vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajuza wanafunzi wake, masahaba zake, kuwaambia mat'amuhu haram, chakula huyu anachokula si chakula safi, ni chakula cha haramu. Wa malbasuhu haram, na mavazi pia anayavaa ni haramu. Wa mashrabuhu haram, hata kinywaji pia anachotumia ni cha haramu. Kwa maana kama mavazi yaliyokuwa nayo, otherwise kaiba, kapora, kakopa, hakulipa.
Lakini chakula anachokula pia pengine cha kudhulumu, pengine katumia
haya na yale
kuhakikisha kajipatia
Chakula kwa namna ya haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waghudhiya bil haram, na mtu huyo pia hata malezi yake aliyolelewa si malezi safi, ni malezi ya haramu. Wazazi wake walikuwa hawadili na halali, wanadili na haramu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema anna yustajabu, mtu kama huyu namna gani atajibiwa dua yake? Kwa hiyo angalieni, tuangalieni asbabu ambazo zinaweza zikatufanya Mwenyezi Mungu akaacha kupokea dua zetu, tuziepuke. Asbabu ambazo zinaweza sisi zikatusogeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu atuitikie dua zetu tunazomwombea tunazomwomba Mwenyezi Mungu, tunazoiombea nchi yetu, tunazoiombea serikali yetu, na hata kumwombea Mheshimiwa Rais wetu wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii sura zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii mavazi uliyovaa ni mazuri kiasi gani, umependeza kiasi gani. Haangalii sura yako handsome kiasi gani. Lakini Mwenyezi Mungu, Nabii Muhammad anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila athwabi au athyabikum walakin yanzur ma fi qulubikum. Anatazama Mwenyezi Mungu kile kilichopo katika moyo. Moyo aliyotafsiri Nabii Muhammad kwa kusema ni pande unatengemaa, na likiharibika basi mwili mzima unaharibika. Haimaanishi una kanzu ya 200,000, uwe una kanzu ya 500,000, uwe umetia aina yoyote ya perfume, kwa sababu Uislamu unataka usafi. Tanadhafu bikulli mastata'tum fa inna Allaha bana al-islama ala nadhafa, kuweni wasafi mtakavyoweza, kwani Mwenyezi Mungu ameujenga Uislamu kwa nini? Kwa usafi. Lakini Mwenyezi Mungu anaangalia moyo, mioyo yetu ina nini? Je, mioyo yetu imeshika maamrisho, maagizo ya Mungu na ya Mtume Muhammad, na tunafanya vile alivyotutaka Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, au tumeacha yote yale tuliyoagizwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad? Kwa hiyo mavazi yetu sio dini. Dini ni mioyo yetu. Dini ni mioyo yetu. Tunaposimama kumwomba Mungu, haiangalii mavazi, zinaangaliwa nyoyo. Ni nyoyo gani tunasimama mbele kumwomba na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sisi tumeelewana? Huu ndio ujumbe wetu wa leo. Tuhakikishe tunasimamia na tunakemea mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili hatusiti kuutaja. Wanafunzi wetu wameacha kile walichokifuata mashuleni, sasa wameingia katika kazi zingine. Juzi nilikuwa naangalia clip moja mahala fulani, kuna mtu anapigwa na anashambuliwa na wananchi akiwafundisha watoto chungu mzima ushoga. Litakuwa taifa gani? Nani ataturehemu? Kwa nini adhabu isitukute? Viongozi wa dini, mashehe, maimamu, walimu, hili liwe ni somo na ndio huo wimbo wetu madhabahuni, lakini pia vile vile mimbarini na katika hadhara kama hizi za kumsifu na kumtaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia popote tutakapokutana, haya tuyakazanie sana. Lakini maalasafu shadid, kwa masikitiko makubwa, hata baadhi ya walimu nao huko tunapowapelekea watoto wetu wana mchezo huu mbaya. Tunaomba mwanafunzi yoyote atakayefanyiwa tukio baya huko shuleni au madrasa au Sunday school, basi usione haya kubaini hofu hili, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona miongoni mwenu jambo baya aliondosha kwa mkono wake. Fa in lam yastati, akitoweza kuliondosha kwa mkono wake, basi pia vile vile fabilisani, alikemee. Walimu tuna midomo, mashehe tuna midomo, maimamu tuna midomo, viongozi wa dini, wachungaji, maaskofu na midomo, tukemee haya mambo.
Katika maadili ya Mtanzania wala ya Afrika, wala si katika mambo ambayo aliyotutaka tufanye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwabaini wahalifu wenye kuwafanyia watoto wetu vitendo vibaya, na wala tusikubali, kwa sababu vyombo vyetu vya sheria vipo wazi kuwapokea wahalifu. Hakuna njia ya kuwakomesha, ni hivi tu ndivyo anavyotuelekeza Rasulullah Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndipo hata leo tukasimama kumwomba Mwenyezi Mungu, mvua ataleta. Tumuombe Mwenyezi Mungu, neema ataleta. Mungu atuondolee mabalaa, magonjwa haya ataondoa, kwa sababu sisi tutakuwa tumesimama mahala pazuri. Niombe na nitumie fursa hii, sote tusimame juu, sote tusimame juu na tufanye kunuti moja ya kumlilia Allah, kumwomba Mwenyezi Mungu, na kunutu hii atatuongozea mjumbe wetu Baraza la Mashehe Mkoa, Sheikh Said Rajab. Baada ya kusoma sura tatu, Sheikh Said Rajab tuongozee kunuti kwa ajili ya kuliombea taifa hili, kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kumwomba Mwenyezi Mungu atuletee mvua yenye neema, isiyo mvua yenye balaa wala mvua yenye mitihani. Lakini pia vile vile kuiombea nchi yetu, Mwenyezi Mungu ailinde, aikinge, ailetee neema, aiondolee mabalaa, aondoe mitihani. Lakini kujiombea sisi wenyewe tuendelee kusimama na kazi hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tusomeni zile sura tatu kwa fatha itakayofanywa na Sheikh Hassan Ngao sasa hivi, na pia vile vile atafuatiwa na pacha wake na mzee wangu mzee Maulidi hapa yuko mbele, Muhammad Maulid, naye fatiha ya tatu, kisha tusome sura tatu na Sheikh Saidi kutufanyia kunuti na utuombee dua ya mvua. Si lazima tuwe kwenye swala, wala si lazima tutoke na majogoo, wala si lazima tutoke na mbuzi. Kuna mahala pake masusi pa kutoka hivyo, lakini kwa agizo la Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, popote tutakapokuwa, jambo lolote la heri tutakalolifanya, basi tutawasali kupitia jambo hili kwa Mwenyezi Mungu atuletee mvua yenye neema na mvua isiwe yenye nakama.